Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Habari kubwa imeandika serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Subiri. Mshtuko unakuwaje?
Mshtuko
Serikali imeshtuka. Alafu na sisi
ilivyo.
Wananchi sasa.
Nyie sasa,
kama wao inakuwaje? Yani wao walivyoshtuka,
Serikali
nyie
sisi inakuwaje?
imeshtuka.
mmepata stroke.
Sisi inaweza kuwa tumekufa mazima.
Hapana.
Wao wameshtuka, yani serikali imeshtuka, unategemea sisi inakuwaje?
Kama isingepunguza tozo ya shilingi 100 ingekuwa
Mshtuko.
Ya 100%.
maumivu 100% ingekuwa maumivu. Bei mpya za panda
Kiduchu wana kama inalegeza fulani.
Kiduchu kidogo chini.
Kiduchu. Kiduchu.
Au ni zaidi ya kidogo hii kiduchu.
Kiduchu na yani kuna kidogo alafu kuna kiduchu alafu kuna kidunyu.
Kidonyo kwa
Kidonyo, kidonyo ni kile cha mwisho.
maneno tu hayo bwana.
cha mwisho kabisa.
Inaanza kidogo alafu inafuata kiduchu, alafu kidonyo.
Yeah. Kiduchu afu kidonyo. Agosti tupo kwenye kiduchu pa.
Baada ya kidonyo huwa inafuata nukta sasa.
Nukta afu baada ya nukta hamna.
Hamna kabisa pale. Kwa hiyo tupo kwenye kiduchu pale.
Inapotea. Ndio mshtuko na wenyewe unapata. Shtuko ameingia.
Hiyo ni maneno tu, kiduchu ni kama kidogo.
Tukitoka kiduchu tunaenda kidonyo.
Wameshtuka pia.
Wameshtuka.
Madam soma gazeti. Soma gazeti la Nipashe.
Endelea.
Serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta, kama isingepunguza tozo 100% ingekuwa maumivu. Bei mpya za panda.
Serikali
Serikali imeshtuka.
imeshtuka.
Ukurasa wa pili tuisoma kwa undani zaidi.
Mshtuko.
Mshtuko.
Watumishi watatu wa afya kortini, madai ya rushwa. Ukurasa wa pili.
Watumishi wa afya.
Afya zetu nazifanyia mradi.
Afya ni mtaji.
Afya zetu nazifanyia mradi.
Mradi.
Unataka utoboe kwa ajili ya afya zetu. Unataka ujenge kwa ajili ya afya zetu.
Kwa ajili ya afya zetu.
Jamani,
Ufanikiwe kwa ajili ya afya zetu.
Kwa ajili ya afya.
Yaani sisi tuumwe, wewe utoboe, upate hela pale.
Aha. Wewe upate
Unataka kutoboa.
ujenge ghorofa.
Ujenge gorofa kwa ajili ya afya zetu.
Afya zetu.
Nimekuja nina shida na ugua, nataka utoke kwa ajili ya afya zetu.
Afya zetu. Bwana, afya ni mtaji.
Mtaji afya kwa hawa watumishi. Umwa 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 ili sisi tutoke. Mnapata maendeleo kwa ajili ya afya zetu.
Afya zetu.
nyinyi mnajua kupamba afya zenu.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Gazeti limeandikaje?
Kwani gazeti limeandika nini? Hebu soma.
Gazeti la Nipashe hilo
Soma.
Soma.
jamani, nishasoma.
Ya, rudia.
Rudia.
Watumishi watatu wa afya kortini,
Kwa nini?
Kwa nini?
madai ya rushwa.
Wanataka kutoboa kwa ajili ya afya zetu.
Afya zetu.
Kwani afya zenu ndo zinatumiwa? Afya zenu ndo pesa?
Sasa
Wanafikiri afya ya mimi na Bwana HD. Ya afya ya Tanzania wengine kule.
wanapata wapi hiyo rushwa kama sio kwa ajili ya afya zetu?
Okay. Sawa sawa.
Afya zetu, afu asicheze na afya zetu.
Anafanya mtaji afya zetu sisi.
Ukurasa
Afrika kazi ni ya wito hii.
Hii ya wito hii.
Hii kazi ya wito, hii kazi ya daktari.
huo ni ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Nipashe.
Kazi ya wito hii.
Habari picha.
Kama hujaitwa usiende.
Usiende, wacha kierere.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Habari picha inaonyesha wafanyabiashara wadogo wadogo hapa
Wamachinga hao.
machinga. TAMISEMI ataka ma dead kumaliza kero matundu ya vyoo. Mkurugenzi.
Vyoo havina matundu au
Au
matundu machache,
Yaani hamna kabisa ya
matundu hayatoshi.
matundu machache afu watumiaji wengi.
Au tundu moja wanafunzi 200. Ndio hivyo Au 300.
Au hata 300.
Zile shule zetu zile.
Shule zetu zile.
Na shule za kwenda bila kifagio.
Kwa nini kutoboa nako inahitaji mjadala? Kuongeza matundu nao ni mjadala.
Ya sio mjadala huo.
ndio imeambiwa waongeze.
Weka matundu ya kutosha.
Weka hata kama yatazidi.
Weka, jaza matundu.
Wewe.
Weka mashimo hapa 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 hapa.
Gazeti ni pesa hiyo. Gazeti la Nipashe tupata habari zote hizo.
Pesa kutoboa.
Nimeenda mimi jamani.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Jenge choo, shida kuweka matundu. Sasa hiyo ni choo au ni sakafu hiyo?
Nashtuka. Nashtuka kidogo.
Umeshtuka?
Nimeshtuka.
Wakati unashtuka angalia sije wakala hela kwa afya yako.
Nimeshtuka. Kama tundu ya vyoo ni changamoto, imeshtuka.
Umeshtuka.
Nimepata mshtuko hapo.
Pole. Watu wanaenda vichakani. Matundu hamna.
Au kwenye nyumba ya mwalimu.
Kutoka magazetini. Yaliyoandikwa magazetini.
Vipi, umepata mshtuko?
Pata mshtuko. Nataka nikupeleke kwenye gazeti la Mwananchi hapa.
Kajua umeshtuka nataka kwenda Daily News.
Gazeti la Mwananchi. Kilio cha Watanzania waliokwama Ukraine. Wasema.